Ikiwa leo ni siku pendwa kabisa kwa mtoto wa Diamond Platnumz wa kiume wa kwanza kabisa kutoka kwa Zarina Hassan Zari the Boss Lady baada ya Tiffah, anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Diamond Platnumz ameamua kwenda kinyume na yale maneno yote ambayo yalikuwa yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wo yule mtoto si wa Diamond Platnumz. Na kama una kumbukumbu vizuri kwamba yule mtoto kipindi anazaliwa design kama mashabiki walianza kuongea sana maneno mengi ya shombo, au sio? Wakasema kwamba wo yule mtoto si wa Diamond Platnumz, yule mtoto anafanana na watoto wa Ivan marehemu yule aliyekuwa mume wa Zarina Hassan. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema oh, muone Nillan anafanana kabisa, sura yake ni kama ya Ivan. Lakini toka Nasibu Junior mtoto wa Tanasha Donna alipozaliwa, hayo maneno watu wakaanza kuonekana kutoyaongea tena, kwa sababu Nillan walianza kumfananisha na mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Nasibu Junior. Wengi wakaamini kwamba Tanasha Donna bwana hajamuibia Diamond Platnumz na yule mtoto ni piwa kabisa wa Diamond Platnumz. Wengi wao waliweza kuthibitisha hilo kupitia mdomo, lakini Prince Nillan naye wakaweza kumfananisha sana mdomo wake na mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Nasibu Junior. Kwa hiyo zile kelele kwamba Diamond Platnumz yule mtoto ambaye ni Nillan sio wa kwake zikawa zimefika kikomo, au sio? Sasa leo bwana, toka jana kwanza, Zarina Hassan alikuwa akitumia ukurasa wake wa Instagram kutusanua mashabiki kwamba leo tarehe 6 mwezi wa 12 Nillan atakuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, maanake atakuwa na birthday kule South Africa. Watu wengi sana waliweza kujiuliza kwamba vipi babake ataparticipate katika upande gani? Je, ataenda kule kusherehekea kwa pamoja siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake wa kiume wa kwanza kabisa? Kwa sababu hata mama yake Zarina Hassan ameweza kulithibitisha hilo kupitia ukurasa wa Prince Nillan wa Instagram, kwa sababu ule ukurasa ana control yeye, au sio? Kwa hiyo uko chini ya uangalizi wake. Maanake ameweza kuposti picha ya Nillan alafu akaandika kwamba mtoto wa kiume wa kwanza kabisa kwa Nasibu Abdul, au sio? Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Zarina Hassan anakiri kwamba Nillan ndio mtoto wa kiume wa kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa nadhani kwamba Diamond Platnumz ana mtoto wa kiume mwingine, sio tu Nillan ndo alikuwa wa kwanza na vitu kama vile, basi hata Zarina Hassan halijui hilo, ila anachoamini yeye kwamba Nillan ndo mtoto wa kwanza kwa Nasibu Abdul, au sio? Leo watu wengi sana walikuwa wakijifikiria kwamba je, Diamond Platnumz atahusika kwenye upande gani katika kusherehekea kwa pamoja hii siku pendwa kabisa ya mtoto wake wa kiume wa kwanza ambaye ni Prince Nillan. Atakwea pipa ataenda zake South Africa, lakini kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi yuko Guinea Bissau akifanya show. Je, atasherehekea vipi sasa siku yake hii pendwa kabisa kwa mtoto wake ambaye ni Prince Nillan, kwa sababu anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa? Wengi walianza kuona tu Zarina Hassan akiwa anaposti, lakini pia akiwa anaposti kwenye kurasa za wa mtoto wake ambaye ni Nillan, lakini pia hata mtoto wake Tiffah, pote alikuwa anaposti picha za Nillan ambapo alikuwa anamuishi happy birthday. Upande wa pili walikuwa wamenyamaza kuanzia bibi wa mtoto, shangazi wa mtoto, lakini pia hata baba wa mtoto. Nikwambie kwamba kuanzia mama Dangote hajaweza kumposti mtoto huyo katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hata shangazi zake, naongelea Esma Platnumz pamoja na Queen Darleen, wote hawajaonekana kumposti ule mtoto katika kurasa zao. Lakini Diamond Platnumz yeye ameamua kwenda kinyume na hayo yote ambayo alikuwa anazungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba oh, eti hata yule mtoto bwana design kama Diamond Platnumz kwa sasa hivi amjali Diamond Platnumz, kwa sasa hivi anajali tu mambo yake, mtoto kashamkataa, eti oh, mtoto hawaendani DNA na vitu kama vile. Design kama ameweza kwenda navyo kinyume kwa kuweza kumpost yule mtoto katika Insta story yake, ambapo akasema kwamba your daddy loves you, daddy loves you. Unaona kwamba baba yake bwana anampenda sana huyo mtoto. Maana yake amempost Nillan pale alafu akaandika kwamba baba yako anakupenda sana, au sio? Baba yako anakupenda sana. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa nadhani kwamba Diamond Platnumz bwana hata mpost yule mtoto katika ukurasa wake wa Instagram, basi wamefeli, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kwenda kinyume kabisa na hayo mambo yote ambayo alikuwa anaongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba amjali yule mtoto, hatumi matumizi kwa yule mtoto, eti kisa nini? Wanadai kwamba Mama Dangote alituma daktari ambaye ni daktari wake binafsi katoke hapa Tanzania kwenda kule South Africa kwenda kumpima yule mtoto DNA, lakini alipofika kule Zarina Hassan akakataa kwamba mtoto design kama kashapimwa mara nyingi nyingi sana, kwa hiyo kupimwa tena haitowezekana.
Yule daktari akarudi bila kumpima mtoto DNA. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ndo Diamond Platnumz kanawa mikono, kwamba yule mtoto ndo amuhesabu tena katika familia yake na vitu kama vile. Lakini mwisho wa siku kaenda kinyume kwa kumposti mtoto tena, akamwambia kwamba babako anakupenda sana, babako anakupenda sana. Kwa hiyo zile zote ambazo zilikuwa zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii tuweke kapuni, ila familia wanaonekana kabisa wanapendana na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo wengi wetu tulikuwa tunasubiria kwamba tuone Diamond Platnumz atafanya nini. Ni siku hii pendwa kabisa ya mtoto wake wa kwanza wa kiume kutoka kwa Zarina Hassan, kwa sababu wengi tulizani kwamba Diamond Platnumz atanyamaza tu hatafanya chochote, lakini ameweza kututhibitishia kwamba yeye bwana anampenda sana mtoto wake, au sio? Kwa kuandika kwamba babako anakupenda sana. Kwa hiyo licha kwamba yeye Diamond Platnumz yuko kule Guinea Bissau, lakini ameweza kupata time ya kumposti mtoto wake tena picha mbili kabisa kwenye ukurasa wake, kwenye Insta story yake, au sio? Ambapo aliweza mara ya kwanza aliposti picha ambayo yupo Prince Nillan mwenyewe, alafu pale chini akaandika Prince hashtag Prince Nillan, au sio? Picha pili akaandika kwamba akaposti picha ya Nillan, alafu akaandika kwamba babako anakupenda sana. Kwa hiyo hatuwezi tukajua, maybe ameweza kupeleka vitu vingine vya thamani zaidi kule South Africa kwa sababu ni mtoto wake, au sio? Ya, ni mtoto wake, at the same time ni mtoto wa kwanza kabisa wa kiume aliyempata kutoka kwa Zarina Hassan. Ijapokuwa kwa sasa hivi ana watoto wengine wa kiume ambapo kuna mtoto yule Dylan kutoka kwa Hamisa Mobetto, lakini pia kuna huyu ambaye ni Nasibu Junior kutoka kwa Tanasha Donna. Wote hao ni watoto wake, lakini end of the day mtoto wa kwanza atakuwa ni yule Nillan kwa sababu ndo aliyepatikana wa kwanza kabisa. Kwa hiyo hawa wote wanasimama kama wadogo zake, au sio? Kwa hiyo maybe amepeleka kitu cha thamani ambacho Watanzania wengi hatukijui na ameweza kusherehekea kwa pamoja siku hiyo pendwa kabisa, au siku hii pendwa kabisa ya Nillan ambapo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Shusha comment yako hapo chini, lakini pia muishi Nillan happy birthday kwa kumwandikia neno happy birthday, lakini pia kulike hii video, kushare, itakuwa bomba zaidi. Hiyo ndo tunaonesha support kwa wale watoto ambao Diamond Platnumz amewapata kutoka kwa Zarina Hassan, lakini pia tunajivunia Utanzania wetu kwa sababu Diamond Platnumz ni mtoto wa nyumbani, au sio? Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, ukifanya kusubscribe ita sound mzuka. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.
Hail the heaven-born Prince of